Hii ya leo ni siku ambao tunaenda kuongea, kufundishana jambo ambalo ni ya muhimu sana katika maisha ya mrokole na hata yule ambaye ni mtarajiwa. Si unajua kuna wale ambao ni watarajiwa warokole tunaohitaji wakuje, njoo njoo pande zote ambapo upepo wa Mungu unapulizia. Ezekiel 37 mstari wa 9. May the wind of life blow, ikawalete katika madhabahu hii. Haleluya. Ambia jirani yako restoration. Mwambie uregesho. Uregesho. What does it mean? Inamaanisha nini uregesho? Ukisikia tu kitu inaitwa re, ni kumaanisha ni kitu ilikuweko ikapotea kwa njia hiyo ingine au ile ingine, na lazima iregeshwe. Return, restart, restoration, repent. Si unaona? Ni kumaanisha do it again. Ambia jirani yako kaitende tena au ikafanyike tena. Ni kumaanisha kuileta tena. Restoration, bring back, kuleta tena katika ile hali ambayo ilikuwa. Kumaanisha pengine wakati wa mwanzo ilikuwa jambo nzuri, mtu alikuwa ameokoka, atenda dhambi, tunasema repent. Alikuwa ameokoka, tunasema aokoke, restoration katika wokovu. Hata gari ikiharibika, tunaweka vifuri, spare parts, gari inakuwa restored. Naye binadamu, mimi, wewe, kiumbe mwanadamu, kuna ile factory reset ya manufacturer ambaye ni God. Tukiungama dhambi zetu, tukitengeneza mahusiano ambayo yamevunjika, tukisoma neno la Bwana, tukubali kutii, tunaregeshwa. We are restored to the manufacturer's manual ambaye ni Biblia, neno la Bwana, na mwenye kuturegesha ni Mungu, because yeye ndiye mwenye hiyo manual. Bwana Yesu asifiwe. Restoration iko na condition, ni kumkubalisha Mungu, is allowing God avujavuje ile vipande vipande vibaya, is allowing God to break, break, break and remove, kuvujavuja na kuondoa ile vipande imeozaoza. Dhambi inaleta vundo, inaleta maozo, ili tukarudi katika ile factory ya Mungu, ile reset ya Mungu, tukarudi katika kupendeza Mungu. Kuna watu maombi ilienda, ulikauka, hawezi omba, na Mungu anataka kuwaregesha. Haleluya. Kuna watu walikuwa waimbaji, akianza kutiririka kuimba, koo imekauka. Si Mungu kumwagilie mafuta tena, mafuta ya upako, ili ukianza kuomba, ukianza kuimba wimbo, unatiririka mpaka watu wanalia, wanaokoka. Kama vile imekuwa asubuhi ya leo, imekuwa siku ambayo ni tamu. Nimesikia mzuri, sijui wewe umesikiaje, kwa sababu mafuta imetiririka. Na ndiposa tunasikia watu wanaenda kuponywa leo, watu wanaenda kukombolewa. Kuna vitu ulipoteza kwa njia hii au nyingine, pengine uliporwa, pengine zilipotea tu, lakini Mungu wa Israeli, Mungu aliyo hai, anaenda kukuregeshea. Nataka mtu anisikize vizuri. Chochote ambacho kimepotea, chochote ambacho kimekufa, chochote ambacho kimeoza, hakijaenda anywhere. Hey! Hakijaenda anywhere, iko katika dunia hii, katika dunia hii. Wafalme wa Pili 6, ile choka ambayo ilianguka kwenye maji, nabii akaja kwa sababu mmoja wa watoto wa nabii alilia akasema, "Je, choka langu limeanguka." Naye nabii akaja.
Akalitoa mahali lilianguka. Hata wewe chochote ambacho kimekutoka kiko ndani ya dunia hii, chaenda kurudi kwako, chaenda kurudi kwako. Naongea na mtu ambaye ananisikia, anasikia neno la Bwana. Ni wakati wa urejesho, ni wakati wa restoration. Hiyo choka ikamrudia mwenyewe, kwa sababu prophetic word was released. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako prophetic word, neno la kinabii. Sio kukata mti tu akaweka kwa maji ili nini choka ielele. Prophetic word. Hallelujah. Kile ambacho umepoteza kinaenda kurudi kwako. Na ajabu ni kwamba kikirudi kutoka kwa Mungu haitarudi ikiwa imekauka, inarudi ikiwa imejaa mafuta ya Bwana, mafuta ya kumultiply, kuongezeka, mafuta ya happiness, joy, furaha. Watu wamekaa wamekaukiwa, pokea furaha ya wokovu kwa jina la Yesu Kristo. Wewe si mtu wa kawaida, wewe si mtu wa kawaida. Wewe uko na God ndani yako, ufalme wa Mungu uko ndani yako. Imagine wewe uko ndani ya Mungu, unatembea na Mungu, hata maadui wakikuona, moto wa Bwana watateketeza, moto wa Bwana wachoma, vyote vibaya vinachomeka, vinakauka. Wewe hutapata magonjwa, wewe hutapata magonjwa. Hata hiyo Ebola tunasikia haitakuwa mgeni wako, haitakuwa ya kwako. Enda Ebola, kauka, kauka, kauka. Twaenda kukaa katika Gosheni, twaenda kukaa watu wamebarikiwa. Pigia Yesu makofi. Mwambie tu kwa upole urejesho. Si unaona huyu kijana Sauli, punda za baba yake zikapotea, Saul, na wakaenda kuzitafuta, na hakwenda peke yake. Hata wewe usiwe mtu wa kwendanga peke yako. Akatembea na mfanyikazi, msaidizi. Ambia jirani yako msaidizi. Wakaenda safari, wakatafuta, wakakosa. Mpaka yule msaidizi akamwambia, hey, nasikia tu tumekaribia maeneo ambayo kuna nabii. Ambia jirani yako, tumekaribia mahali kuna nabii. They were seeking for the prophetic word concerning the lost donkeys. Hey, kumbe Mungu hata ako na shughuli na hata punda ikipotea, hata hiyo hela zako zilipotea kwa hiyo kampuni, Mungu anashughulika. Hata wale ambao walikupora hiyo pesa, waliokupora hiyo certificate ya chama, hiyo title deed, waliokupora hiyo gari, Mungu anashughulika. Iko mbele ya Bwana. Ambia jirani yako, ikiwa Mungu anashughulikia punda, si ananishughulikia zaidi, ananishughulikia zaidi. Na unaenda kupata kile ulipoteza. Hao wakaenda wakapata na nabii, na akaachilia neno la wakati, neno la kinabii, prophetic word that was in that season. Hata leo wewe utapokea prophetic word ambayo itatembea na wakati wako na ile ambayo unapitia, unaenda kuinuka kwa sababu neno la kinabii linaenda kukujia wewe alasiri ya leo. Hallelujah. However, mwambie tu kizungu kidogo tu, weka swali, mwambie however. Mwambie tena, mwambie however. Kuna masharti. There are conditions. Hallelujah. Tusome katika Biblia Zaburi 51 mstari hapo wa kwanza. Tusome mistari mitatu minne. Ee Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Ni ombi. 2. Unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. 3. Maana nimejua mimi makosa yangu, Na dhambi yangu i mbele yako daima. Huyu ni Daudi. Wakati amekuwa tu mlinzi, amekaa pale sebuleni, akapanda balkoni na wafalme na wanajeshi wake wako katika vita. It was a season of war. It was a season of spiritual warfare. Wale watu wanakaa nyumbani, wanakataa kuingia katika maombi ya saumu, wanakataa kuingia katika mkesha, wako katika hatari ya kupatikana na yale ambayo yanapata wale ambao wako idle, hawafanyi chochote. Akatembea tu katika ile balcony, akaona mwanamke yuaoga mchana katika birika la maji, na akamtamani yule mwanamke, na akasema aletewe, na akaingia katika hatari ya kuchukua mke wa mtu. Na sio hatari tu, akapelekea mume wake Uria aitwe katika vita. Ilikuwa komando ana Joab yule mwanajeshi mkuu, na mwisho mwisho akampangia kifo, kaandikiwa barua. Uria akabeba ile barua akampelekea Joab, akafa. Baada ya nabii wa Mungu Nathan kuja mbele ya Daudi, ikawa Daudi amepatikana yeye ni muuaji. Alikula kondoo tu, ili ilikuwa moja, na Mungu amempatia kondoo nyingi. Daudi alikuwa na wake wengi, hata wengine maconcubines Uria, lakini akatamani ile tu ya mwenyewe. Roho mbaya ambayo inatoka kwa mtu ambaye ameondoka akakataa kuingia katika vita. Na wakati hilo neno limemgonga, ndio akaongea haya maneno, akasema, kwa hakika naomba unirehemu, nirehemu tu, mercy Lord, nihurumie Baba, kwa sababu kila wakati niamkapo nilalapo, dhambi zile ambazo nimezitenda, akasema Daudi, ziko mbele yako. Ni wewe, ni wewe tu nimekutendea dhambi. Hakutaja Uria, hakutaja mwingine wa bari yao, kwa sababu alimchukua yule Bathsheba. Akasema ni Mungu, wewe ndiye nimekutendea dhambi. Soma mstari wa 17 hapo hapo, Zaburi 51:17. Asema, dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kubondeka. E Mungu, huta udharau. Kubondeka bondeka, kuvunjika kuvunjika, moyo uliovunjika vunjika, moyo uliobondeka bondeka, Mungu hata udharau. Ambia jirani yako, point namba 1, brokenness, kuvunjika vunjika. Daudi alivunjika vunjika mbele za Bwana, kamwambia mimi nimetenda dhambi, kila wakati niamkapo nilalapo, hizo dhambi ambazo nimezitenda zi mbele yako. Ndiposa naambia Mungu nihurumie, have mercy, have mercy. Oh, ribashitika. Mstari wa 17 unasema na Kiingereza, for I am conscious of my transgressions and I acknowledge them. My sin is ever before me. The Lord is near unto them that are of broken heart, and saves such as be of contrite spirit. Shalagadagabasata. Unajua kuna watu Wako na ugumu sana, roho ni nzito, ni chuma, hata ifanyike nini hawezi toa machozi. Pengine achapwe na fimbo au anyoroshwe nyaunyo, hiyo machozi itatoka. Lakini wanaotafuta Mungu, kujua tu uwepo wa Bwana Mungu wa Israeli umekuja juu yako, yualia tu yavujika, na Mungu atakupatia uregesho kama vile aliregesha Daudi. Anasema katika hiyo Zaburi, do not remove the Holy Spirit. Shalagalagalagalabashata. Verse 12, 10. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Cast me not away from your presence, and take not your Holy Spirit from me. Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Wakati mtu ameondoka kwa Mungu, Roho Mtakatifu hawamo tena na yeye. Na Daudi akajua, usikaniondoe, usikaniondoe, usikaondoe Roho wako Mtakatifu. Katika kuvujika vujika na kubondeka bondeka, that is brokenness. Nataka ujue hii point. Recognizing that without God, mtu yule anakaa kila wakati akiwa mtu amejaa failure, hawezi succeed katika chochote. Mtu ambaye hajabondeka bondeka na kuvujika vujika anakaa kimakosa, kihasara hasara. Hiyo ndio the right word. Anakaa kihasara hasara katika maisha. Anakaa na majuto, regrets. Kama ningejua singetenda hii, kama ningejua singeenda huku, kama ningejua singemkubali, kama ningejua. Majuto. Yule mtu ambaye amekataa kuvujika vujika na kubondeka bondeka, machozi kwake hata kosa, si ya furaha, si ya uguzo wa Mungu, machozi ambao ni ya vitu vimempiga mapigo, kulia tu. Na unajua uso ukizoea kulia, machozi, crying, hata uso countenance inaharibika. Mtu ambaye ni mchanga, ni muyana, anaonekana ni nyanya chuchu, ni guka. Hebu angalia jirani uone kama uso yake ni ya chuchu au ni ya guka. Mwangalie tu, mwangalie tu, mwambie jipe moyo. Kuanzia leo weza kuvujika vujika, kubondeka bondeka mbele za Bwana. Hayalagabashata. Yes Lord. Jambo lingine ambalo ukitaka kujua mtu ambaye havujiki vujiki, habondeki bondeki mbele za Bwana ni kiburi. Kiburi ni adui mkubwa sana, mnyama hatari. Na unajua kiburi ni maana ya kiroho ni nini? Ni kusema hakuna Mungu, mwenye kiburi ndiye Mungu. Bwana nisaidie. Ambia jirani yako, Bwana nisaidie. Kiburi asinikaribie. Wewe kiburi, ondoka. Go, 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 go. Sikutaki. Point number 2 ambayo inaletwa na brokenness. Brokenness is not something that you can assume. Everybody will know, everybody will see na kwamba wewe umebondeka bondeka, umevujika vujika, umejaa humility, wewe umenyenyekea, umejinyenyekeza.
Sio mtu anakuforce, ni wewe. Everybody look at you and they know this one. Huyu amevunjika vunjika. Inajionyesha. The body language iko kwa uso wako, iko kwa mwili wako, iko katika matamshi yako, hata iko kwa macho yako, ya kwamba huyu amevunjika vunjika, huyu ni wa mbinguni. Hata kuwa na vita na watu na mashindano, ni kuondokea tu. Naambia Baba, si unajua cha kwangu ni gani? Nipatie changu. Yule mtu ni mtu obedient, mtu ambaye ni mtiifu. Awe mwanafunzi, awe mtu mzima, kaka na mdada, yule mtu ni mtu mtiifu. Awe mume, awe mke, si mtu kisirani, si sumbua, ni mtu ambaye anatii. Na ni vizuri tuombee Kenya. Na Kenya sio mchanga, Kenya ni mimi, Kenya ni wewe. Tuombeane kwa sababu Kenya kuna kiburi. Kila mtu ako ndiye kusema. Kila mtu. Hata mtoto kadogo kana ukachia 6. Kadugu kadunyiri. Wachido hii roho imetoka wapi? Awe mwanasiasa, awe nani? Kila mtu amekuwa kusema. Na hata hii social mess, wengi wamekuwa messed. Unajua kuna freedom nyingine inaweza kuwa nyingi sana mpaka watu wanakuwa mbaya. I think kuna excessive freedom. Mtu anaongea kile anataka. Hebu niseme hii nitoke. Kwani ilikuwa wapi? Watusaidie sana. Lakini si mbaya. Yule mtu ambaye amevunjika vunjika na umeona uso wake na umemuona, you cannot assume unajua huyu amejaa humility, huyu ni wa mbinguni. Yule mtu will work with anybody. Atafanya kazi na kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu atafanya kazi na kila mtu. Awe ameokoka awe hajaokoka, shika laini yako. Haleluya. Ya jirani yako, shika laini yako. Yule mtu atatenda kazi na kila mmoja kwa sababu kiburi imeondoka, yeye ni mtiifu, yeye ana respect kila mtu. Hey, tujipigie makofi. In fact, we are going somewhere. Mwambie kabisa tunaenda mahali. We are attracting the power of God. We are attracting the glory of God. Tuna attract baraka za Mungu. Haleluya. Kwa sababu baraka zitakukujia hivyo. Hii ingine vitu ingine ina repel, inafukuza. Kiburi inafukuza. Kujipenda, kujitakia makuu inafukuza baraka za Mungu, inafukuza glory ya God. Oh, rimashiti karagadoboboshiti. Unaona? Wakati umevunjika vunjika, tumesema inaleta urejesho. It restores. Amen. Ikiwa unakaa hasira hasira, ni kumaanisha wewe hakuna tabasamu kwako. Na tulisema mwanzo mwanzo, unaona ule mtu uso wake umekujamana. Ni mtu tu below that. Na ukimwangalia hivi ni mkokojo hana, unaonekana ni kama sijadropa. Yaani miaka ile ni miaka 100. Ni kwa vile tu hajainama, lakini uso unaonekana mzee, huyu mtu mwenye hasira. Nisaidie tena, angalia mtu. Tuone kama mtu ni mwenye hasira. Pigia Yesu makofi. Hasira sio ya kwangu, ambia jirani yako hasira sio ya kwangu. Hey! Kwa sababu mbinguni hakuna hasira. Ninaangalia hata Yesu wakati alikuwa anaambia Herode, enda Huyo bweha, niko hapa siku ya leo, kesho na kesho kutwa. Hakuwa amekasirika. Oh my God. Wewe unaenda kupokea all the privileges that you have lost. Vile vitu ambavyo vilikuwa ni vya kwako vya kuheshimika inaenda kurudi kwako. Wewe ambao uligonjeka unaenda kupokea ubora wa afya. Haleluya. Walikutenga nyumbani wakasema, mwangalie amefutwa kazi, mwangalie amekosa hiki, mwangalie amekosa hiki. Wewe unaenda kupokea zilizoenda. Hazijaenda, hazijatoka katika dunia hii, zimo tu. Ndio tunaenda kuita leo irudi kwako, hiyo furaha, hiyo tabasamu, hey! Hiyo baraka, hiyo baraka, hiyo ushindi inaenda kurudi kwako. Ambia jirani yako urejesho, restoration, restoration. Haleluya. Na heshima, kuheshimiwa. Unaona yule mtu alikuwa anaitwa prodigal. Sijui kama umejua the meaning of the prodigal. What does it mean? Prodigal. Wasted. The wasted son. Mtu ambaye amejiwaste. Imagine baba alimuona kabla yeye hajatoka mahali alikuwa. Luka Mtakatifu 17 mstari wa 17. Huyo mwanaume akasema, yaani Biblia inaniambia he came to himself. Akajielewa. So one point ya brokenness ili upate restoration ni kujielewa. To know yourself. To understand who you are in Christ. He came to himself, the prodigal son. Na wewe when you come to yourself, utajua bila Mungu nothing. Hatuwezi fanya lolote, hatuwezi fanikiwa, hatuwezi tendeka. There is nothing. So the prodigal son, he came to himself. Akasema narudi kwa baba. Naye baba alikuwa tayari anamngojea. Our Father is ever ready to receive us back. Restoration. Akarejeshewa status yake yule kijana. Si alikuwa amesema nataka urithi wangu, na akaondoka akaenda kutapanya na kula na nguruwe. Lakini kwa baba, hata ukikula, hata ukiharibu, kwa baba iko kila kitu, haiwezi ikaisha. There is always food, there is always blessings. Come back, come back, rudi kwa baba, rejea, be restored, be restored. Hata wewe umeenda chini katika wokovu wako, inuka tena, utapata maombi tena. Hata wewe uimbaji wako umeenda chini, maombi yako imeenda chini. It is today. Siku ya leo. Kaende kupokea nguvu mpya. Amen. Kuna ile maumbile ya brokenness, character of brokenness is admitting that the wrongs you have done. In other words, kukubali makosa ambayo umeitenda bila kuogopa mtu, bila kujiogopa wewe mwenyewe, bila kuogopa hewa yote. Swallowing your pride. Unakubali mimi ni mtenda dhambi. That is first character. Na hiyo ni ngumu kwa Wakristo. Hiyo ni ngumu kusay sorry. Hata nikikuita nikwambie wewe unahitaji kubadilisha hii. Sasa basi naye kwani nani alimfanya kinara? Nani yeye alimfanya prefect? Yeye ni kinara. Yaani unaharibika, lakini Mungu anataka uwe mzuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako, kuanzia leo mimi nataka nikuone maombi kama mimi. Mwambie kuja mkesha.
Geukia mtu mwambie kuja mkesha. Mwambie tena wewe utasimama tena kwa madhabahu uongoze sifa na kuabudu. Mwambie kabisa. Guza guza, mwambie hii miguu ipate nguvu ya kusimama. Mwambie kabisa uso wako upate kutabasamu, usimame mbele ya madhabahu. Mwambie ni wewe tunatarajia. Imagine sauti yako ukiwa mbele ya madhabahu. Mwambie your presence is required. Mwambie your presence is required. Hata hiyo Jumapili nyingine, wacha kuja umechelewa. Mwambie wacha kuja umechelewa. Hii maroho ya kuchelewa tuikemee. Maroho ya kuchelewa, maroho ya gutira, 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 maroho ya kukosa kuja kanisani, tukemee, tukemee, tukemee. Tunahitaji urejesho. Pigia Yesu makofi. Hey! Ombi langu bila wewe.
Yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana uwe nami.
Hebu sikia. Nimemaliza point number 1. Ilikuwa kuvunjika, kuvunjika, kubondeka, bondeka. Point number 2 is called the power of self re-examination, examining yourself. You re-examine yourself. There is power when you re-examine yourself. Kuna nguvu wakati unajiangalia ndani yako, ujione ndani. Ni kama kuweka kioo hapa, utaona hapa sikuosha vizuri, unaona hapa ninahitaji vizuri. Yaani ukijiangalia vizuri undani wako utajua umepokea uregesho. Look at yourself retrospectively. You re-examine yourself. Tuingie katika First Corinthians, Second Corinthians, sorry. Second Corinthians 13. Yes. And we read verse number 5. Verse number 5. Tusome na verse number 5. Examine yourselves whether you be in faith. Prove your own selves. Huh? Know ye not your own selves how that Jesus Christ in you is in you, except ye be reprobates. Jijaribuni wenyewe kwamba mumekuwa katika imani. Jithibitisheni wenyewe, au hamjui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu, isipokuwa mumekataliwa. God forbid. Test yourselves. If you cannot tell that Jesus Christ is among you, it means you have failed the test. Yes. Tusome hiyo ya Gen Z. Test yourselves. If you cannot tell that Jesus Christ is among you, it means you have failed the test. It is true. Yesu Kristo ndio kioo. He is our mirror. That is where we mirror ourselves. He has no flaws. Hana makosa, hana dhambi, hana vyovyote mbaya. Yeye ni muumbaji na tumuige yeye. Let us imitate him. Yes. This statement is a bit radical. You must learn to sit with yourself. You must learn to sit with your and ask yourself these honest questions. Najua kuna watu hawajitaki, hawataki kukaa na yeye. You don't want to sit with yourself. You just want to sit with other people. You know, wewe mwenyewe huwezi ukajigossip. Lakini ukikaa na wewe mwenyewe, when you sit with yourself, wewe mwenyewe kuna mambo utajisaidia Na utajiokoa. Utasema hii mimi nitaacha, hii nitaacha. Tafuta kitabu, andika mahali, kishamaliza rarua, kwa sababu iko ndani yako. Useme hii ilikuwa mtihani yangu, hii point hizi, checklist hii, hii lazima niondoe hii na niondoe hii, niondoe hii. Hapo ndio utajua uko ndani ya Kristo na Kristo uko ndani yako. Question number one, ile ambayo ningependa nijiulize na wewe ujiulize tukiendapo kumaliza. Why are things the way they are to me? Kwa nini mambo yawe vile yalivyo kwangu mimi? Hiyo mimi siyajui ya kwako, mimi najua yangu, wewe unajua tu. Kwa mfano, mpendwa, ni vizuri tuulizane haya maswali. Kwa nini wale watu ambao hawajaokoka wanaonekana kama wanakaa vizuri, wako na mali, wako na furaha, na wale ambao wameokoka kabisa, huyo mtu anakemea magonjwa mara moja inakauka, lakini kwa mfuko hana senti, biashara yake imetitia, imedhorora. Ya wale ambao hawamjui Mungu, walevi, charati, maneno ya mdomo wao, kisirani, lakini biashara inaenda juu. Why? Let us ask ourselves these honest questions. Na hiyo ni ukae, you sit, you learn to sit with yourself, that inner man. Kwa sababu hii ndio itaniokoa kama mrokole, hii ndio itakuokoa wewe born again. Kwa sababu si mapenzi ya Mungu. Because we have failed re-examining ourselves. Hatujajipima. Jiite kama mkutano ujipime. Why? Biashara yangu imetitia. Huyu yake hajaokoka inaenda juu. Hata huyu haendi kanisani. Halipi fungu la 10. Wewe unalipa fungu la 10 na biashara yako imeenda. Ni wapi? Yeremia 6 mstari wa 16. Turudi katika makutano ya njia tukaulize mauzia kutoka wazee. Let's go back to the crossroad and seek the counsel from the elders. The word of God. Wapendwa, sio vizuri unakaa miaka nenda miaka rudi na huna faida na kile ambacho kinaitwa wokovu. There must be a change. There must be a change. Our God is a God of progression. Mungu wetu si Mungu ati ukikaa naye. Hebu nikuulize, ukifanya kazi na mafuta ya taa utanuka nini? Hebu tuongee, utanuka nini? Na ukipika chapo utanuka nini? Why don't we smell God? Uliza jirani yako, why are you not smelling God? Hata yeye amekuuliza swali, muulize wewe, kwa nini why are you not smelling God? Imagine kuna watu wananiangalia hivi tu, hawaongei. Na amepewa mdomo na God. Imagine. Na akiondoa yeye mdomo, si uta. It is true. Let us be sensitive. Iko kitu ambaye haiendi vizuri, na hiyo kitu ni mimi tu, ni wewe tu unaweza jiokoa. Let us ask ourselves this question, very pertinent question. Leo ni Sunday. Upike chakula, ukule kesho hiyo chakula ibaki, ukule Tuesday ibaki, ukule Wednesday. Yaani utakula siku gani ikiwa haijatoa uvundo na maggots na wadudu? Utakula siku gani? Siku ngapi? Eh? Unajua hapa kuna watu nawaona hata ukipika ugali leo huwezi kula jioni. Nawaona. Huwezi. Hiyo mimi siwezi kula. Nasikianga tumbo baya. Lakini neno la Bwana, lakini maombi unataka ya Jumapili iliyopita Ikupeleke wiki nzima. Haiwezekani, wapendwa. Lazima tuwe na Mungu. Lazima tuwe in the presence of our God. That is all that is called restoration. Bwana asifiwe. One more time.
One more time, Lord, I need your touch. One more time, one more time, one more time, Lord, I need your touch.
It is true. Swali la pili. Why are people so negative to me? Kwa nini watu hawanitaki? Amenikataa. It is a simu niko na vitu vinawasukuma waniondokee. Kusalimia mtu mwambie hi na utabasamu. Unajua kuna watu hajapokea hiyo the whole week. Sasa huyo amenona. Hiyo tu umemwambia aki amenona. The whole week. The whole week hajapata hiyo. Hiyo tabasamu hiyo hajaipata. Amekaa ngumu hivi kama gurudumu ya tingatinga. Kila wakati. Majirani negative, hawamtaki. Hata paka ya jirani haimtaki. Kila kitu inamkataa. Ukiingia kwa matatu unaambiwa kwani unakaa kama Disemba. Na imagine mwezi wa 5 mtu anakaa kama Disemba. Yaani madharau. Madharau. Inua mkono sema Baba, katika jina la Yesu. Naomba tu Baba nikapokee uregesho. Nikawe furaha, nikawe na furaha, furaha ya wokovu. Nataka nikapokee utukufu wako. I need your glory. Guza uso wako ukapokee glory, utukufu wa Bwana, utukufu wa Bwana. Waliokuona jana, waliokuona asubuhi, ukitoka hapa, cha utukufu wa Bwana. Receive the glory of the Lord. Pigia Yesu makofi. Yes, yes, Lord. Shalagalaga. Number 3. Why have I not succeeded in life? Why have I not succeeded in my business? Why have I not succeeded in my spirituality? Kwa nini sijafaulu katika biashara yangu? Kwa nini sijafaulu katika wokovu wangu? Kwa nini sijafaulu? Kwa nini sijafaulu? Naomba Mungu tu akujibu haya maswali. Lazima uondoke katika your comfort zone. Kuna mahali umekaa hutaki kushuka. Lazaro, shuka! Yesu mgeni wako. Ambia jirani yako, Lazaro shuka. Na mimi sikusema wewe ni mfupi. Hapana, lakini Lazaro ni wakati wa kushuka. Uregesho ni kushuka. Restoration is to come low to the level ambayo Mungu anatuhitaji ili tukaweze kubariki mtu na mwingine. Why have I not been celebrated? I'm always invited to celebrate others. Guy, sijawahi patiwa pate niwe celebrated, nakuwa tu invitee. Hiyo maneno tunafunga leo. Leo I must be celebrated. I must be celebrated. Sitakuwa tu ni mwalikwa tu, mimi naalikwa tu, hata mimi nitawaalika, hata mimi nitawaalika. Mukuje mkule na mkunywe. Pigia Yesu makofi. Sema ni mimi, sema ni mimi. Haiwezekani wewe unaendaga tu kukula tu. Hiyo tabia mbaya, hata wewe ita watu wakule kwako. Hallelujah.
Are downcast and they are on the floor. They have failed. They are broke. Or they are fired out of their job. They don't reflect. They do not re-examine themselves to know what is it that have brought me to the floor. Wakati watu wameishiwa, hawana pesa, hawana furaha, wamefutwa kazi, watu wamewatoka, hawajajiuliza kwa nini niko pale chini? Kwa nini? Why am I there? Why am I there? Mungu tu ajue. Mungu tu anajua. Na ni Mungu tu anaweza kunisaidia. Ni Mungu tu anaweza kukusaidia. Nikamulilie, nimuulize Bwana, help me Lord. Holy Spirit, nataka nijue tu ni nini hii ambayo imenigandamiza nikakaa chini tu kila wakati. Kwa sababu mapenzi ya Mungu ni tuwe watu wamebarikiwa, tuwe watu wana furaha, tuwe watu wameinuka. Si kukaa kiasara hasara. Angalia wana wakati wana wa Israeli wametoka Misri, mahali walikuwa wamefinyiliwa na Wamisri. Mungu amefanya wenye kuwakalia vibaya, wakatoka huko na dhahabu na fedha, manguo, vitu vya dhamana, wakawa watu blessed, manguo. Hata wewe utatoka hapo ukiwa umebarikiwa, hutakaa tena kiasara hasara. Can we rise on our feet? Shalia kabisa. Yesu ni muweza. Yesu.
Aweza yote.
Yesu ni muweza.
Yesu ni muweza.
Hebu sikia. Wafalme wa Pili 7 mstari wa kwanza. Ikawa kuna njaa katika nchi ya Samaria, lakini nabii wa Mungu akasema, by this time tomorrow chakula kitakuwa kingi sana. Kumaanisha by this time tomorrow all your mourning will have gone away.
Amen.
Maombolezo yako itakuwa imeenda.
Amen.
Kukaa bila kile unahitaji itakuwa imeondoka.
Amen.
Kukaa umekataliwa itakuwa imeondoka. By this time tomorrow, the appointed time of God, magonjwa yote itaenda. Nataka tutaomba tu kwa dakika mbili. Yesu ni muweza.
Yesu ni muweza. Muweza, aweza yote. Yesu ni muweza. Yesu ni muweza.
Oh, ribashada
Yesu ni muweza.
I need restoration, oh my God. Naomba rikobosete furaha ya wokovu karudi tena kwangu.
Weza, weza. Yesu ni muweza.
Maombi, maombi, maombi juu.
Muweza.
Roho ya maombi, roho ya utiifu, the spirit of humility and obedience.
Yesu ni muweza. Weza, aweza yote.
Oh,
Yesu ni muweza.
utukufu wa Bwana ukawe